Kuna familia ya watu watatu ambayo inaishi maisha magumu sana. Miguu ya mtoto wao ilikatwa, baba alipoteza mguu mmoja na mama alikatwa titi lake. Sehemu moja ya mbali sana katika kijiji fulani ndipo tulipokuta familia hii ambayo maisha yao ni magumu kupitiliza. Ni nini hasa kilileta maswaibu kwenye familia hii na ni nani mlezi wa familia hii? Watu wa kijiji hiki hutunza familia zao kwa kutegemea kilimo, na ndivyo ilivyo hata katika familia hii, lakini wana hali mbaya sana. Familia hiyo tuliitembelea, lakini tulikuta katika hali tete sana, mbaya zaidi, afya zao sio nzuri. Familia hii ina mtoto mmoja tu. Mtoto wao alizaliwa bila shida yoyote. Alipoanza kukua, alipatwa na ugonjwa usiojulikana ulioathiri miguu yake na kusababisha kuvuja damu. Wazazi wake walikimbia kwa ajili ya kumtafutia dawa, na walipofika hospitali mtoto wao alifariki. Hivyo wazazi wake walichukua maiti ya mtoto na kurudi naye nyumbani kwa ajili ya mazishi. Ulipofika usiku wa manane, baadhi yao wakiwa bado katika kupanga baadhi ya mambo, mgeni mmoja alitoka na kumwendea mvulana huyo aliyesemekana kuwa amekufa. Akamgusa sehemu ya moyo wake na kugundua kuwa moyo wa mtoto huyo ulikuwa bado unadunda. Walipigwa na butwaa sana. Ilipofika asubuhi, wakamwona mtoto huyo akinyoosha mkono, wakazidi kushangaa, na hivyo ndivyo alivyozinduka. Baada ya hapo, ilibidi wazazi waendelee kuangalia namna ya mtoto wao kuweza kupata matibabu kwa sababu alikuwa bado na shida ya miguu. Baada ya kuhangaika sana, wakaona suluhisho ni kumrudisha tena hospitali. Hivyo alimrudisha tena hospitali na miguu yake iliweza kukatwa. Kijana huyu anajulikana sana na pia ni kipenzi cha wengi kwenye kijiji hiki. Jambo jingine la kushangaza juu yake ni kwamba ni mtu anayefanya michezo mbalimbali, na kama hautakuwa makini ukimtazama kwenye miguu yake ni ngumu kujua kama ana tatizo. Jinsi anavyobeba vitu vingi vizito bila kutetereka au kuanguka, ni wazi kuwa kijana huyu anajituma na pia yuko makini sana. Familia hii inasumbuliwa na magonjwa mbalimbali na hiyo inapelekea hali ya maisha kuwa ngumu sana. Kabla ya kuugua walikuwa ni wachapakazi sana, lakini kwa sasa swala la kazi ni jambo lisilowezekana. Kwa hiyo, ukiachilia mbali misaada wanayopata kutoka kwa Wasamaria wema, majukumu mengine yapo kwenye mabega ya kijana huyu ambaye pia ni mlemavu. Ukiachilia mbali ulemavu wake, kuna baadhi ya vitu anaweza kuvifanya kama kuchota maji, kuendesha baiskeli, kukokota na mambo mengi. Huyu ndiye kijana aliyepitia changamoto zote hizo. Na kutokana na kupitia shida zote hizo, kumekuwa na maneno mbalimbali kutoka kwa watu wa karibu wa maeneo haya wakihusisha mambo ya kishirikina. Lakini kijana huyu pamoja na wazazi wake hawaamini mambo hayo. Wamebaki wakimtumainia Mungu na kusema kuwa wamepitia yote hayo kwa mapenzi ya Mungu na Mungu ndiye atakayewaepusha na mitihani hiyo. Maswaibu yalianza kwa baba yake. Shida ilianza siku aliyokuwa akienda kazini. Alitumia siku nzima kufanya kazi. Muda wa kazi ulipoisha, aliamua kurudi nyumbani. Hivyo alichukua baiskeli yake na kuanza kurudi nyumbani. Alipokaribia kufika nyumbani, alikutana na gari lilikuwa likiendeshwa kwa kasi. Gari hilo likamgonga miguuni, hivyo wakamkimbiza hospitali, lakini jeraha lilikuwa kubwa sana na mwishowe wakamkata mguu. Muda mfupi baadaye, titi la mke wake lilishikwa na ugonjwa na lilikuwa likimuuma sana. Kuna siku alianza kujisikia vibaya sana, maumivu yalikuwa mengi. Alikwenda hospitali na baada ya uchunguzi walimwambia kuwa amepata saratani ya titi, hivyo waliamua kumkata. Baada ya hapo, mama huyo hakuwa na uwezo wa kufanya kazi yoyote ile. Jambo hilo lilimfanya mtoto wao ambaye ni mlemavu asimame kufanya kazi ili kuwahudumia wazazi wake. Mwanamke huyo anasema kuwa hadi sasa bado anahisi maumivu kwenye titi ambalo limebaki, na wasiwasi wake ni kwamba huenda akawa amepata saratani tena.
Kijana huyu ni shujaa, pia ana uwezo wa kutengeneza viatu. Anasema siku moja anatamani kuja kumiliki duka lake mwenyewe. Anasema sababu ya yeye kutokuwa na mwanamke ni kukosa pesa na sio ulemavu aliokuwa nao. Anasema kama angekuwa na pesa za kutosha basi wasichana wangempenda, na anasema pia kama angepata mtu wa kumpeleka shule na kumlipia ada basi angesoma. Kwa kuongezea pia anasema kama angepata mtaji angeweza kufanya kazi kwa bidii na kuisaidia familia yake. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata video zetu.